Naitwa Engineer Nandi Matias, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Maswa. Waziri, bwawa hili liliasisiwa mwaka 1974 na kufanyiwa maboresho makubwa mwaka 1988 na kuanza kutumika mwaka 1994. Na kampuni ambayo ilikuwa imepewa ilikuwa inaitwa ni Tubic Supplies ya nchini Italia, na kimsingi mwaka 1994 uzalishaji na usukumaji wa maji kwenda kwenye mji wa Maswa ulianza kufanyika, na mpaka sasa miundombinu inayotumika hapa ni ya mwaka 1994. Changamoto iliyoko kubwa hapa kwenye chanzo ni pampu ambazo zimechoka, zimekuwa ni za muda mrefu, zinaungua mara kwa mara. Tunaishukuru serikali ambao kwa kupitia Wizara ya Maji ambayo unaisimamia wewe na Mheshimiwa Jumaa Aweso umetupatia fedha shilingi milioni 248 kwa ajili ya kununua pampu zingine mbili mpya pamoja na flexible pipe zake kuhakikisha kwamba wana Maswa wanapata huduma endelevu na kutosha na kila siku. Chanzo hiki ndio chanzo pekee ambacho Maswa mjini pamoja na vijiji 11 inategemea kutoka kwenye hiki chanzo. Kazi kubwa imekuja kufanyika mwaka 2017 baada ya bwawa hili kukauka kabisa, kama ambavyo unaliona likikauka na unaweza ukakatiza kwenda upande mwingine. Tukawaomba wenzetu wa bonde la Ziwa Victoria kuja sasa kuweka mikakati na mbinu mbadala kuhakikisha kwamba chanzo hiki kinarejea na kinapata maji ya kutosha na ili kiendelee kuwahudumia wana Maswa. Wenzetu kupitia mkurugenzi wa bonde la Ziwa Victoria walifanya kazi kubwa sana. Moja ya kazi kubwa ambazo wamezifanya hapa ni kulipa fidia milioni 176 kwa maeneo yote ambayo yanazunguka bwawa hili ili wananchi wale ambao walikuwa wanafanya shughuli za kibinadamu kupisha, lakini wameweza kufanya demarcation kwa kuweka beacon katika maeneo yote, fidia milioni 90 ilitumika. Lakini ili maji haya yaweze kuwatosha wananchi wa Maswa, yalikuwa hapo awali yanatoka meusi sana na kuwakera wakazi wa mji wa Maswa na vitongoji vyake ambavyo vinavihudumia. Mwaka 2015 serikali ilitoa fedha kwa ajili ya kwanza uwekezaji wa ujenzi wa chujio ambao kutoka hapo tuliona liko tu hapo mkabala. Ujenzi ule ulisuasua, lakini tumekuja sisi kuanza kusimamia kwa kasi na mwaka 2020 chujio lile limekamilika na linafanya kazi na kusubiri wewe na Mheshimiwa Waziri kuja kulizindua. Gharama zake ni shilingi bilioni 3 na milioni 500. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais anachukizwa na wanawake kubeba ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais anachukizwa na wakina mama kufuata maji umbali mrefu. Kwa wakazi wa Maswa tuna kila sababu ya kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema, kwa sababu kama ambavyo ameongea meneja mkurugenzi, kwa ushirikiano wao mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Maswa, lakini kwa ushirikiano wa karibu kabisa na watu wa bonde la Ziwa Victoria, tunamshukuru mkurugenzi Injinia Shuhu ameweza kuleta mabadiliko makubwa. Toka tunaingia kule unaweza ukaona mazingira ni mazuri, mazingira rafiki kwa chanzo cha maji kikubwa kama hiki. Hili ni bwawa kubwa zuri, lakini kwa sasa hivi kwa mashirikiano yanayoendelea tunaona wenzetu wa bonde la Ziwa Victoria, ushirikiano mkubwa wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kaka yangu Kaminyoge, wanafanya kazi nzuri kudhibiti wafugaji wasilete mifugo yao hapa kwenye malisho, kwa sababu kweli mazingira yanafurahisha kwa mfugaji, kwa sababu yalivyotunzwa, majani ni mengi ya kijani, mfugaji yeyote angeweza kutamani. Lakini sasa haya mazingira hayafai kwa shughuli za kibinadamu kama hizo za kuwa malisho. Hiki ni chanzo cha maji. Kwa hiyo kwa kuheshimu ushirikiano wa mkuu wa wilaya Mheshimiwa DC Kaminyoge, lakini ushirikiano wa mkurugenzi Injinia Shuhu pamoja na Injinia Nandi ambao wameamua kwa makusudi kabisa kuenzi heshima ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia Watanzania kututua ndoo kichwani wa kina mama, basi chanzo hiki kitabaki kuwa endelevu. Nitoe wito kwa wananchi wote, tuache kuja kufanya shughuli za kibinadamu kama vile kulima mboga mboga, tuache kuleta mifugo, tuache kutamani kuja kufanya shughuli yoyote ile, hata makazi huko kando kando, kwa sababu ya asili ya wakazi wa hapa, lakini tubaki kukitunza hiki chanzo. Na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ameweza kuruhusu shilingi milioni 248 itumike kuja kuhuisha kwa kuleta pampu mpya mbili pamoja na hizi paipu zake, ili sasa wananchi waweze kuendelea kunufaika na chanzo hiki kikubwa cha maji.
Lakini tumejionea wenyewe pale tuna chujio lenye thamani kubwa bilioni 3.5. Yote haya ni matunda ya kuwa na kiongozi ambaye mwenye moyo wa kutaka kuleta mabadiliko ndani ya sekta ya maji. Kwa kweli tunafurahi kuwa na kiongozi wa aina ya Aweso, lakini vile vile tunamshukuru Mungu kwa kutuletea Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anatoa mabilioni na mabilioni yaweze kukamilisha miradi mingi ya maji. Chanzo hiki cha New Solar kwa kweli ni tegemeo kwa mji wa Maswa, na kama alivyoongea mkurugenzi hapa, na vijiji 11 walizoea kunywa maji meusi, sasa hivi maji ni safi na salama, meupe, yanafurahisha. Hata ukiwa na nguo yako nyeupe kabisa unaifua, lakini vile vile unakunywa ukiwa na amani, kwa sababu maji ni uhai. Asante sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.